Sina face cute, unanchekea sichekesh, mwana check mood fresh pumps napumua jana bless good. Yeah, choose to win or choose to lose.
We.
Yani kiutuzima make my moves. Ndoto zitatimia, acha maisha kuyapimia, ukipewa elimu tumia fresh kwa juu. Yeah. Usiwe na akili bro ya ukolo, nakupa bure cause sina roho ya uchoyo sure. Future ni leo, there is no tomorrow. Neno langu so sheria, hila usignore kufollow. Kubali kufeli kama unataka kuwa mshindi. Sikia huu ni ukweli usochacha kama mtindi. Omba kazi, usombe pesa. Kuwakosea watu omba radhi, utasameka. Ipo wazi naeleweka. Dunia inabadilika kila siku, badilika kabla ya kubadilisha kila kitu, acha kujilinganisha.
Magoma sasa hivi naandika nice, au sio bana? Ghetto anaandika hivyo, anasema hivyo yeye kwa mfumo wake. Sasa hivi yeye Magoma anaandika yani kinoma noma. E bana, hip hop kama imekuja tena na sio kama imekuja tena. Hip hop sasa hivi mikono juu. Naona harakati za muziki wa hip hop umekuwa mkubwa sana. Big time. Mimi naitwa Ching the baddest, ndimu mtumbadi babalao. Niko na Omidadi producer kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania, lakini niko na msanii nguli sana, au sio bana, hip hop anaitwa Ghetto na kashafanya vitu vingi sana. Bana, goma limeruka mjini, watu wanaanza kujitafuta, wako wapi, wanaenda wapi, wanaenda wapi, wakina Nikki Mbishi wanahangaika sana, au sio bana, Niki wa pili wanahangaika sana, lakini mziki sasa tuko na dokta wenyewe wanasema huyu ni dokta, akikaa kwenye mashine pale anaanza kutengeneza feeling za mziki wa hip hop. Huyu jamaa huwa anavuta feeling alafu anafanya kitu kizuri. Lakini kwenye hii goma nimeona kama kampakulia manyama mshikaji, anakuambia bwana sio Omidadi, yani kampampa mashavu hivi. Sijajua kama ndo ana manage au sasa hivi jamaa kaona nimeachana na wengine, sasa hivi nakaa na huyu Mnyamwezi Ghetto. Jamaa anajua kwamba ana ball sana chini na harakati ni mingi sana, interviews zilikuwa ni mingi sana. Mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawa mwanangu.
Unyama ni mwingi.
Unyama sana.
Yeah?
Kama kawa.
Naona magoma sasa hivi anaenda mjini.
Yani sasa hivi muda wetu, tunavyosema muda wetu, kaa kitaalam ndo tunachokimaanisha yani sasa hivi. Yani hatupoi kama Irani vile.
Wenyewe wanasema mwaka wa hip hop.
Yani sio kwamba hip hop ilikuwa imekufa, yani sasa hivi yani ni kwamba vinu yani.
Ndio.
Wanaoandikiwa waandikiwe sana tu.
Eba hii what you know about this, what you know about street, what you, yani ni moja kati ya kitu kikubwa sana.
Hii bana nadhani msanii mwenyewe wakati anaiandika na hisia kutokana alivyosikiliza beat anaweza kueleza kiundani zaidi.
Ilikuwa kuwaje?
Yeah, yani nini alichokuwa yeye mwenyewe alifeel, kwa sababu naona amefanya kitu kikubwa na mistari ipo mingi sana sana sana. Kwa hiyo kama nilivyosema sasa hivi yani ni vinu yani kama wametuchokoza yani.
Umshikaji Ghetto anaonekana anaandika sana, na tuanze hii beat kwanza ulivyoitengeneza, maana nimeona vitu kama Marekani, kama uko Ulaya Mnyamwezi, kama uko USA pale.
Ndio maana nimesema kwamba muda wetu, nikiwa na maana kwamba sasa hivi muda wetu.
Ndio.
Kwa hiyo pale Kiotani pale MVO9 pale kwanza midundo ipo mingi sana ambayo ilishafanyika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sijui yani, lakini kiukweli sasa hivi tuna hasira yani, wajipange.
Ndio.
Yani ghetto tulipanga kila mwezi tunaachia ngoma kila mwezi.
Simtaua.
Tutaua kweli yani, sio kitoto.
Eba big time, huyu hapa bana ni moja kati ya producer, kasha produce ngoma kali sana, au sio bana, hapa kwetu Tanzania na nadhani na nje pia, au vipi bana? Lakini kuna wasanii ambao jamaa yuko nao. Huyu hapa bana, moja kati ya msanii mkubwa sana ambao watu walikuwa hawamuoni, kaenda wapi, kajificha wapi, chaka ni wapi, sio alikuwa mikoani, chaka tu chaka, hata sielewi. E bana, vipi inakuwaje?
Kama kawaida mzee, nyama mwingi shaba juu.
Unyama, ududu. E bana, hii ngoma iko kwaje? Maana tumeona sasa vurugu imekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, yani kama unataka kuubeba mziki wa hip hop kuweka mgongoni alafu kuambia kwamba mimi ndo mwenyewe.
Siku zote kwanza jina langu linajieleza mwenye Ghetto Ambassador, nabii mweusi, teacher wa rap, mkufunzi wa mathematics, au sio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo umeona goma lenyewe linahesabu tricks kali zilizopigwa humo, mitambao ya kufa mtu.
Kabisa.
Lakini mziki mzuri siku zote unatokana kuanzia na choice of beat.
Kabisa.
Kama beat mbaya Hata msanii anaweza akatoa kitu kibaya, lakini kama kawaida Omi hajawahi kukosea.
Mambo hayaendi. Ndio kabisa.
Mibaruzo tu.
Mibauzo mikubwa.
Watu wanatafutana mjini.
Watu wanang'atana. Tuzungumze idea ya ngoma. Tumeona umezungumzia sana street, umezungumzia lifestyle ya mtu, lifestyle yako, watu wasikuige. Yaani kuna vitu fulani nikiona kwenye ngoma naona uandishi mkubwa sana. So take time kwanza kuandika, ulifanya tu freestyle kama watu wanavyofanya, naingia booth na record.
Ujue watu sasa hivi wamekimbia kwenye nyimbo zile za kufunza au kujenga. Tuseme watu sasa hivi wanaandika mistari sio wimbo.
Ni watu wanapeleka ujumbe tu.
Yaani nikisema sio ujumbe, ni kuandika mistari ni kuchana ile bana, mimi natisha kama simba, na mwingine atakwambia natisha kama zimwe, mwingine atakwambia natisha kama ukimwi, lakini watu wanatisha tofauti tofauti.
Wewe unaweza kuandika mistari lakini hamna ujumbe wowote, ili mradi kwamba umeweka vina tu.
Sasa unaweza ukaandika mistari ambayo ya kujisifia, lakini sio ile kujisifia kwa yani kufananisha vitu kama hivyo. Mfano ukisema maneno kama ni hamna ukweli, unafananisha kitu hauna uhakika nacho.
Kitu ambacho huna uhakika nacho.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuongelea kwenye mistari hiyo. Unaweza kuachana mistari sio wimbo tu, lakini ukawa una vitu vingi vya kuongea vya msingi. Ndio kama kuna mstari hata wa mwisho wa kufungia hapo nakwambia sichukii kuchukiwa. Au sio? Kwa nini nimesema sichukii kuchukiwa? Kwa sababu naweza nikwambia, mtu anaweza kwambia anakupenda kama nini, na mwingine anaweza kwambia anakuchukia kama nini. Hivi ushawahi kujiuliza hiyo nini ni nini?
Nini inakuwaje?
Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Wewe unaniuliza mimi nini? Sasa kuna mstari pia umeuandika au umeuelezea kwenye hii ngoma. Umesema sichukii kuchukiwa lakini sichukii kuzaliwa. Sijutii kuzaliwa.
Nimezaliwa ndo nimekuwa mimi yani.
Ndio.
Na mimi pia
Kaja update.
Mungu kaniumba kwa mfano wake. Nimezaliwa naitwa George, lakini na mimi nikajizaa nikajiita Ghetto. Kwa hiyo nipo kwenye ulimwengu wa uumbaji yani na mimi.
Ghetto Ambassador. Bana, wasanii wa hip hop wamekuwa wamepotea sana kwenye game kwa muda mrefu kinoma noma. Hii 26 au sio bana, imekuwa kama watu wanaanza kuikodolea macho. Na hasa tumeanza sasa kwenye vurugu kubwa, moto umekuwa mkubwa kwenye kwa washikaji zetu Omidadi pamoja na Ghetto. Umeelewa? Yani kama imekuwa vurugu, yani wanataka kuliamsha kama mziki wa bongo hivi, wanataka kuubeba wao. Nataka nijue kuna wasanii wa hip hop ambao wamefanya, kuna Weusi au sio bana, kuna Nikimbishi, wote hao wasanii wengi wa hip hop wamepotea, yani kwamba hip hop kama haipo. Hii imetokana na nini mzee Ghetto?
Unasema
Hujanisikia?
unasemaje? Ni mgongo, sijakusikia vizuri.
Ah, umenisikia bana.
Sijakusikia vizuri.
Umenisikia. Umenisikia.
Hip hop ipo bwana. Hip hop wanaosema hip hop haipo hawasikilizi mziki. Ndio hao kama tumetoka kuongea kwenye interview juzi Naomi. Ni hao wanasikiliza mziki sehemu moja, wanaamini labda mziki wa ukweli upo redioni, lakini kama watu wasanii wa zamani nishasema hip hop haipo redioni kwa sababu hebu chukulia tu mfano, zamani mtu anakushirikisha kwenye nyimbo, verse anapiga yeye wa mwisho, nyimbo verse anapiga yeye wa mwisho. Lakini sasa hivi kwa sababu wanataka mziki wao kupigwa redioni, wasanii mtu kwenye nyimbo yake anaanza yeye verse ya kwanza, imradi asikike redioni, alowashirikisha anaweka verse za pili au ya mwisho.
Ndio. Ya pili au bezi ya mwisho.
Wakati msanii zamani alikuwa anaonekana aji mkali, hata akipiga verse ya mwisho yeye kwenye nyimbo yake anaonekana vizuri.
Mwanzo mwisho yeye anaonekana.
Lakini sasa hivi watu wanakimbilia kusikika redioni, na mziki wa redioni wanataka dakika mbili ngapi. Kwa hiyo huwezi ukaisikiliza hip hop, ndio maana unaweza kuona hip hop kwa sababu haipati time.
Ukipewa nafasi ya kutoa zawadi kwa Conboi na Nikki wa Pili, wewe utapeleka wapi?
Nitampa Coin Boy.
Kwa nini?
Ndio hivyo, nitampa Coin Boy.
Kwa nini? Sababu gani yani? Unatoa kwake kwa sababu gani? Kwa yani unamuelezeaje Conboi?
Conscious, yani vitu anavyoandika deep. Ndio hivyo, ndio kama tulivyotolea mfano hapo, mistari kuandika, mtu hata kama akiandika ya kujisifia ina kitu ambacho yani kinaleta maana, sio kujisifia tu kwa sababu.
Kwenye ngoma yako ulimtaja Jmo hapo. Jmo ana play part gani kwako?
Nimesema nazaliwa upya kila siku kama Jemo, au sio? Jemo ni msanii ambaye kila siku unamuona mpya. Yani kila siku kila siku mpya, yani anaenda na vizazi na vizazi na anafanya nyimbo nzuri sometimes kuzidi hata vizazi ambavyo vipo sasa hizi.
Yani ni mkongwe lakini kila siku anakuwa kama giant. Wewe unajiona unaweza kumuingia Jmo, yani kuvaa viatu vyake?
Mimi nataka kuwa kama yeye au nizidi hapo hivi. Sababu vitu alivyovifanya vikubwa
Okay. Wewe ulikuwa unamsikiza kwa muda mrefu sana.
sana.
Alright. Big time ba. Mimi naitwa Ching the Baddest, ndimo mtu mbaya. Nadhani itakuwa ni blessing tukiplay ligoma Alafu tukaruka nalo hapa, unajua ile tukaenda mjini. Instagram 69Mediatz, unaweza ukatufollow hivyo, lakini kwenye YouTube channel andika 69Mediatz pia, subscribe, bonyeza alama kengele hapo, au sio bana? Mambo yanakuwa ni mengi sana, au vipi bana? Mimi naitwa Ching the Baddest, lakini Instagram ni follow kwa jina la Ching Wiz, inakuwa ni ubabe ubabe ubabani. Lakini pia kwenye mitandao mengine yote unaandika tu TikTok, unaandika Wiz Ching. Ba big time tunakwenda kulibless ili goma, au sio bana? Inakuwa ni vizuri kabisa. Mnyamwezi wetu hapa tulikuwa tuna bang bang, afu tunamaliza na hiyo goma, inakuwa ni unyama kinoma noma. Eh bwana, let's go now, check it out yo.
Yeah.
We.
Yeah. Be strong than my excuse. Kiwa wrong na exclude. Misuzi sura sina face cute. Unanichekea sichekesh, mwana check mood fresh pumzi napumua jana bless good. Yeah. Choose to win or choose to lose. Yani kiutu zima make my moves. Ndoto zitatimia, acha maisha kuyapimia, ukipewa elimu tumia fresh kwa juu. Usiwe na akili bro ya ukolo, nakupa bure cause sina roho ya uchoyo sure. Future ni leo, there is no tomorrow. Neno langu sio sheria, hila usignore kufollow. Kubali kufeli kama unataka kuwa mshindi. Sikia huu ni ukweli usiochacha kama mtindi. Omba kazi usombe pesa, wakosea watu omba radhi utasameka. Ipo wazi naeleweka. Dunia inabadilika kila siku, badilika kabla ya kubadilisha kila kitu. Acha kujilinganisha, acha uvivu, jaribu kuwa mkarimu, majaribu ni mtaji chini ya mbingu. Yeah, alishasema Mbwene Mwasongwe, kauna jinsi na mapepo njoo mkombeka kakobe tambua korofi so sifa ya upole so ujinga, chaguo ni lako sasa, we mlokole au mpinga.
Ila
Kwa mimi so kazi rahisi, maigizo gizo sigizi, nipo kikazi zaidi, machimbo tazani gaidi 24/7 masingo na right nice, na wimbo ni plus size. Kitani sitembei na mabodyguard, Mumba
ananilinda everyday kama Omidad,
sikutishi kuvimba, huu ni ukweli si postcard. Vita kibao mshindi so kejeli ni boss cars like J-Mo, nazaliwa upya kila siku mi
taniambia nini, nimeumbwa na hii kitu
Yeah, sichuki kuchukiwa, sijuti kuzaliwa. Yeah. What you know about this, what you know about peace, what you know about street. What you know about this, what you know about peace, what you know about street. Do do do. What you know about this, what you know about peace, what you know about street. Do do do. What you know about this, what you know about peace, what you know about street. Do do. What you know about this, what you know about peace, what you know about street.
Do do do.
What you know about this, what you know about peace, what you know about street. What you know about this, what you know about peace, what you know about street.
What you know Twende.
about this, what you
Oh, Mnyamwezi vipi? Mbona kama kifua nini nini? Mapumzi.
Watu wanaloga mpaka vyuma.
Nabii ujikoki.
Ah, uhakika.
Unabii ujikoki. Mkoa gani unatokea?
Yaani nishakaa kitaalamu. Nawaambia wanaocheza na hiyo michezo wakae kitaalamu.
Pange ujue mjini kuna mengi. Najua.
Yaani hata wafanye vipi, huu ndio muda wetu, wakae kitaalamu.
Haina noma bwana. Eh bwana, big time. Nadhani tumesikia kazi. Of course imekuwa moment nzuri sana. Tumeenjoy, tumesikiliza. Au sio, imekuwa ni bless kinoma noma. Bonge moja la kazi, bonge moja la hip hop, bonge moja la uandishi, bonge moja la utulivu. Nimesikia beat imeenda mahali pake. Nadhani goma limekuwa hit kabla halijatambulishwa kuwa hit zaidi. Nadhani watu washikaji zetu wa TikTok tufanye hizi challenge kwa mara nyingi sana. Nadhani kutakuwa kuna challenge fulani hivi zitahusika. Eh bana, cha kumalizia kwa wote hapa, au vipi bana? Nikianza na big producer, au sio bana? Yes, tukianza na Mnyamwezi hapa, it's a legend, au vipi bana? Kwenye masuala hayo mtafutane, au vipi bana? Mwatafute kwenye masuala. Mwanangu tumalize.
Bwana, cha kumalizia ni kwamba wakae kitaalamu, muda wetu Kiota sasa hivi bwana, pale MVO9 tunapatikana kwanza Kijitonyama sasa hivi, mtaa fulani hivi wa Bukoba, MVO9 pale Kiotani. Kwa mangoma kibao yanapigika, lakini pia wakae kitaalamu yani sasa hivi ni vinu tu, ni vinu tu yani ile ile yani.
Back to back.
Kasa, shout out.
Amazing.
Sana yani wadogo zangu kibao yani shout out. Mwanangu Keisani yani popote alipo. Noma kabisa.
Washikaji zetu tunawakilishwa au vipi?
Noma noma sana.
Big time. Bwana Mnyamwezi umeua, umetisha, mimi sina kipengele na wewe. Kwenye swala fulani hivi, unajua sisi tunapenda talent, tunapenda muziki na tukisikiza kitu kizuri huwa lazima tutoe congrats kwa sababu all in all sisi tunataka tufike pale.
And on time kwa pamoja. Cha kumaliza babangu.
Bwana, cha kumaliza kama ume alivyosema, muda wetu bwana, hatuchekeshi, ukituchekea tunakuchukua. Kaa kitaalamu.
Basi tukae kitaalamu, mimi naweka pause, au sio bana? Weka pause, lakini usisahau kutufollow kwenye akaunti zetu zote za 69 Media, tutakuwa tuko live kabisa. Kwa wale washikaji zetu ambao hawajua tufuate vipi, waandika tu 69 Media, au sio bana? Imekuwa freestyle kali, imekuwa goma kali, tukopo na washikaji zetu hapa, tuko na wadau, lakini imekuwa ni bless kwa washikaji ambao wanatufuatilia kwenye mtandao wa kijamii Instagram. Kumbuka tu follow, tunahitaji blue tick kinguvu zaidi. Andika 69 Media, tuko pale, lakini official kwenye akaunti yetu ya YouTube andika 69 Media, inakuwa ni unyama. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, utapata vitu vingi sana. Asante kwa kututazama, asante kwa kuwa na mimi. Pia nitoe shukrani kwa wote. Asante director Allen Ali yuko behind pale, yeye anasababisha tunaonekana, tunakuwa poa na moment zote zinaenda big time. Hai.